Ford Kenya.
Simba, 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 usawa, haki na ukweli.
Hizo ndio salamu zetu za Fordkenya. Vile nimesema, Baraza Makoha, chairman wa chama cha Fordkenya kaunti ya Kakamega, Butere ikiwa ndani ya Kakamega. Leo tumekuwa hapa kukutana na hawa wana Fordkenya wa Butere ambao tunataka watusaidie kushikilia chama Butere, na nimefurahi kwa maana walijitokeza wote kwa wodi tano ambazo ziko Butere, na madhumuni ni kwamba tunataka Papa wa Roma apate nguvu ili 2032 akuwe president wa Kenya.
Kenya.
Tunaomba ya kwamba huyu akiwa president wa Kenya ndio tunaweza kupata. Kwa hiyo tunawasihi wana Butere, wana Kakamega, tukijua kwamba siku moja hata nyumba ya Mulembe mtoto wao aingie State House, na akiingia State House basi tafurahi ambayo ndoto yetu itakuwa fine imetimika. Jamii yote ambayo haina dream ni jamii ambayo haiwezi kwenda mbali, na inaanzia kwa familia. A family must have a dream to move forward. As Fordkenya, the grand march to State House is on. Watu wajitokeze kwa wingi, wachukue wale wana vipande, wachukue kura, wa confirm kama jina iko, kwa sababu tunataka watu kutoka mkoa Kakamega County mzima, tukianza na Butere mahali tuko leo saa hizi, tunataka ya kwamba watu wajitokeze, wachukue kura, wawe tayari kupiga kura wakati watahitajika kupiga kura, sababu kura ndio inatupatia viongozi. Bila kura hatuwezi kuwa na viongozi. Na wewe kama upigi kura, wewe ni mmoja ambao unatupatia viongozi ambao hatutaki. Wakati unapokuwa na kura yako, basi tunajua kwamba viongozi utapata kwa sababu umechukua kura.
Leo tumekusanyana hapa Butere tukiwa na ofisi yetu kubwa kutoka kwa kaunti yetu ya Kakamega kwa ajili ya kupanga mipango vile tutaimarisha chama chetu cha Fordkenya kwa ile uchaguzi ambayo inakuja. Jambo la pili, tumejikusanya hapa kwa ajili ya kutengeneza mambo na kuambia watu wote wa Butere waende wakashike kura, sababu kura ndiyo ngao yetu. Tusiposhika kura tutapiga tu kelele, lakini hatutaenda mahali popote. Jambo la tatu, tukasema kwamba Fordkenya kama chama chetu cha Waluhya, watu wote wa Mulembe ndio chama inataka tuwe ndani sisi wote, tuache mambo ya malumbano, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, tuingie kwa chama kimoja, ili tukikaa kwa meza tutakuwa na nguvu ya kuongea na kutengeneza maneno na kuona kwamba serikali yenye inakuja.
Fordkenya tuko tayari kusonga mbele kwa sababu tunajitayarisha 2032. Tunataka kusimamisha kinara wetu Moses Masika Wetangula kama president, na tuko tayari. Tunajua ya kwamba ndio Mluhya wa kwanza ambaye atakuwa president. Sana tulikuwa Lugari sub county, tukaenda Navakholo sub county, tumekuwa Matungu, saa hivi tuko hapa Butere na next month tunaenda Shinyalu. Tuko tunatembea Kakamega County yote tukihimiza watu wa Fordkenya waingie katika chama ya Fordkenya na wajiandikishe kupiga kura ya 2027. Tukue tuko tayari kabisa kama.
Tumeamua ya kwamba 2027 kaunti ya Kakamega inafaa ikuwe green, ikuwe Fordkenya tupu. Na haya mambo mengine ambayo labda ni madogo madogo yanatokea hayakosekani, manake kila nyumba lazima iwe na mambo madogo madogo. La muhimu ni kwamba sisi wote tuko nyuma ya party leader Wetangula, na yeye ndiye kinara wa Kakamega na kinara wa Fordkenya. Yeye ndiye kiongozi ambaye tunatarajia kwamba ataongoza, atasukuma ili gurudumu hadi State House. So tuna imani ya kwamba haya tunayoyafanya na hii mipango itatufikisha pahali. Wajua, Fordkenya iko katika muungano wa Kenya Kwanza, na tukiwa katika muungano kuna yale ambayo tunapanga tukiwa kwa meza ama jikoni ya Kenya Kwanza, na kwa njia moja ya kuzuia mlumbano katika Kenya Kwanza, vinara walifikia maelewano ya kwamba kama ni sehemu fulani na tuko na candidate, watu wengine tunamuunga mkono. So yale ambayo yanatendeka Malava na Khwisero na kwingineko hata Kenya mzima, hayo ni maelewano ya muungano wetu wa Kenya Kwanza.